Tano. Umepata? Kama umepata, soma.
Soma kwa uwezo wa Bwana. 15.
Kuanzia 1.
Kuanzia 1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Huyo ni Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza, tena anazungumza na kanisa. Yeye anajiita ndio mzabibu. Sasa Yesu ndio mwenyewe mzabibu wa kweli, na hapo anazungumza nini? Anasema yeye ndio mzabibu na mkulima ni Baba aliye mbingu. Hivyo Yesu wakati huo yuko live, bado hajaenda huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anazungumza na kina Simon Petro na kina Yohana na kina wale waliokuwa pamoja na ile mkutano iliyokuwa pale na kina wale waliokuwa wanamhudumia kina Mariamu. Sasa yeye anawaeleza vizuri wajue yule ambaye anayefanya kazi ya ukulima ambaye ni Baba. Haleluya. Hapa kuna challenge ambayo sasa watu lazima waelewe, na hapa kuna challenge kubwa mpaka wewe mtu ambaye unayemfuata Yesu uelewe uko ndani ya Yesu ama uko ndani ya dini ama uko ndani ya kanisa tu. Sio kama unanipata? Yesu anaeleza nini? Anasema mimi ni mzabibu, omoni ni mdi. Biblia inasema kwamba sisi ni matawi. Haleluya. Sasa kama ni matawi, lazima ikuwe joint pamoja na mzabibu. Kaona kokia lazima ushikanishwe na ile mzabibu. Na kama umeshikanishwa na huo mzabibu, mpaka tupate matunda inayofanana na mzabibu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si weko ati uko umeokoka, unasema uko kwa kanisa fulani, unajisifu na vile kanisa lako, haina shida hiyo kanisa, lakini je, uko ndani ya mzabibu? Hapa ndio sasa kuna swali. Maana kabona kwa kamdimu lazima tuone ni mdimu. Kama uko ndani ya mchungwa lazima tuone machu. Bwana siwe sana. Kama siku moja nilikuwa nazungumza hapa na dada mmoja, mwambie kama watu wa baraka wanajulikana hawakulagi get together. Kama bado kwa mtu wa baraka na bado kwa very phone nje ya dada, huyo ndio wao sio mtu wa baraka. Bwana siwe sana. Kabona wako kama mtu wa baraka na sina kwa kana malimbuko, gako genda ukosha kindo kaburi na genda lilai kaburi na kwenja kindo nyama iko kaburi, wewe sio mtu wa baraka. Sisi hatuko hapo. Unanipata? Sasa watu kama watafundishwa neno la Mungu waelewe, hawataweza kutatizika na kutangatanga na kushinda lomba malombi di na ndege na majibu. Haleluya.
Amen.
Wakati wa Elijah na wakati wa wale manabii, watu walikuja gundua kwamba nabii Elijah ako na Mungu, lakini hawa watu wako na miungu zao za Baali. Wanaokaso sana. Ndio mimi nimeanzia kusema kwamba kuna wale marafiki wazuri ambao lazima kuviteme paka kuvyangu. Nimetakuwa dadi na Mulungu. Haleluya. Hata ngara nibe nibikuneka kirede cheka bakini. Chikuli bikulipia kini. Yaba mwaizanga ki. Fuliza. Hata kama ndio wale wanakulipia hiyo fuliza. Na hawa wanakushika usiende mbinguni, lazima uwateme. Haleluya.
Amina.
Ama ni ngumu?
Sio ngumu. Sio ngumu.
Unajua injili iliyo wazi ni kali. Tandi tankasilo nomoni. Tankamdaga noko. Nanomoni atata ni. Wewe tababo seputunde binikumbuka nomoni unikumbuka. Usipomtema bado atakusumbua. Unanipata? Abrahamu akienda na Lutu alifurahi sana kwamba yeye mwana wa mwandu hata nikana nikafa aho lubeba nomoni usigana mali yose he nomoni usigana tangata babo nikazi nomoni Lakini Mungu akikuja anataka kumbariki, anataka kumfungulia mlango wake wa baraka zake. Akiangalia wanya na mwana mro. Bwana asifiwe sana. Nembwadwanya. Sasa Mungu anataka wewe mwenyewe, hajakuita na mtoto wa ndugu yako, hajakuita na bwana, amekuita wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Hapa hazijawekwa yabangwa mbashu, mbashu ndo hazijaingia mbili, imeingia ni wewe peke yako na Bwana. Ndio hapa Yesu anasema nini? Nyinyi ni matawi. Kama utakubali kuwa tawi la Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba hiyo tawi lazima lifanye nini? Lizae. Na kama halizai, si tutaliona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mbashu ndimutakambera ni mudi boru bugumuguva ichia, lakini mboiria na nari ya baba. Wow, iko tu. Lakini hapa neno linasema nini? Kabona isafa wabule ba. Wada injwa. Pruning inafanywa nini? Inafanywa pruning. Hiyo ni pruning hiyo sasa. Ni kama kahawa, bila pruning haiwezi kuzaa. Naona? Sasa kama mwanadamu atakubali kufanywa pruning na neno la Mungu, lazima mwanadamu atakubali kwenda mbinguni. Sasa watu wengi hawataki kufundishwa. Wele dada he, hii haiwezi kukufikisha mbinguni. Wele ndugu he, hii haiwezi kukufikisha. Hai ndugu, bwana Yesu Mungu kiri. Na kitilo kufuma mako kwa mrongo ndadu na ikenda ndugu. Hai. Hata una havyo mbona bwana. Ndio alinisutusha. Nenda zikano. Ai. Tanduku kwaba kunda malombi kufuma uwo mwaka kwa mtegemea bwana. Na ukumsanga kanu kwaki. Hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukumsanga kwa mtu neke ndugu onzera ndegu. Haleluya.
Amen.
Umundu neke ukumsanga ndugu onzera ndegu na shida hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwenye atakaye kupatia kitu hata kupatia ile kitu ati kinaenda kutesa. Yeye mwenyewe anajua kwamba unaenda kuteseka, lakini atakupatia ni mambo ya furaha. Hata wakati watu wanapewa mairizi, irizi unaambiwa ni irizi ya faida. Unanipata? Hata wale wanataka kuchukua majini za falaki wanapewa, wanaambiwa hizi ni za baraka. Ukianza kupigana atakwambia kuna majini mabaya na kuna mazuri. Nimekupatia hii mazuri. So unaanza kupingana. Ukianza kupingana, haina nesero, peike kwa gamu, izami, Ndio kuna ile mbaya, lakini mimi sipatianage ile mbaya, napatianaga ile mzuri.
Mzuri.
Kama ndugu mwingine. Mimi hata sikupatia tikiti ya kwenda kukubabaisha babaisha. Washo hilo karatasi tu na ukaneko. Nasoro ndugu kaenda he. Kwenda kuikaka ishira boru butu. Amnyangoni. Na iyi kongia na ndei kwa kaka ishira na ndei nyugo. We. Alikipata pata. Sasa ikifika tu saa 12:30 ije gazeti waona shikia kama wa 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 wa. Kamele mabiribiri na akaga hapa hivi. Wa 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 wa. Ikiwaka kama dakika kadhaa, halafu pande ile akiangalia sana anaona ni dada amelala kwa mkeka na ndugu amelala kwa mkeka, na wanasongeana hivi, wanasongeana, inawaka inawaka, inafanya kama inazima wana inawaka moto wa. Tayari wananyonyana ulimi. Hasa kinyonyana ulimi na mnesa ameangalia. Ndo abantu wa huku kao kando. Ah, nini? Sio mbaya. Ha?
Bwana Yesu sana. Na hivyo unajua wale wa ndugu zetu mwingine alikuwa amepewa tu wewe kwenda uneko uende chutulwa che. Alikuwa pa mdogo, sasa anataka kuwa hazo hai hata wachile babi achanya baba chutulwa veo churu kakata sindu ga imuko kaba chashikadini mna nandini wa alikipata pata maskini kitu so anasema, so anataka haraka. Hebu endelea hapo chini usikie.
3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ehe. Ehe.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ehe. Mhm.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Mhm.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hapo sasa kanisa linaelezwa vizuri kabisa. Yesu anazungumza na kanisa, anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani ya. Sasa hapo ndio kanisa limeenda likateseka. Kanisa halina Yesu mwenyewe. Kama kanisa liko na Yesu mwenyewe ndio mambo yote. Haleluya. Kama utakuwa ndani ya mzabibu, utakuwa ndani ya Yesu na Yesu atakuwa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unataka kuona majibu ya wale watu ambao hawako ndani ya Yesu. Vyasinda boroka di na hakuna chochote. Unanipata? Hakuna.
Chochote.
Nataka ufungue na uweke error juu. Ndio unaonaga watu wanasumbuana, oh, dekunda malombi gefunga, dekunda ndio utafunga. Takwa sinda boroka di na ndekukwande nya Yesu. Una msaada hapo? Eh? Juzi ni ile wiki nyingine nilikuwa nafundisha hivi. Kama neno la Mungu litakuwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu lihubiriwe, lazima kuna naitwa ha? Kuna mvurutano hapa. Sijui kama unanielewa. Na ndiposa nabii akizungumza, kama wewe uko na karama ya nabii, kama uko na kitu kidogo cha nabii ndani, lazima utaelewa. Unanipata? Kama ni mwalimu anafundisha na wewe uko na kitu ambaye ya walimu ndani, lazima ile kitu ina compact, yani inavuta. Unanipata sasa? Alafu kuna shida sasa ambayo iko. Kama watu wanaenda kanisani na hawataki kufunguliwa, Roho wa Mungu hawezi kufungua mtu. Haleluya. Niko kwamba Bwana kama shida eka. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu ya na amenituma. Roho wa Bwana yu juu ya na amenipaka mafuta.
Yangu.
Na amenitu
Umenituma kuhubiria.
bado kuhubiria, bado kuwafungua sasa abantu ufungilo.
Kuwafungua walioteswa.
Unanipata? Sasa watu wanapoenda kanisani wanaenda wakiwa wametosheka. Sasa huwezi kufunguka. Huwezi kufunguka na huwezi kufunguliwa, na ndiposa unaendelea unakuta watu walijua na shetani akajua kwamba hawa watu hawana haja ya kufunguliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walienda mpaka wakafika, haja yao ni kusoma, abeenda njumoni. Na ukienda ukikuta watu wameenda mpaka wakafika hapo kwamba dabienda njumoni, jua hawa watu wamerudi wakajifunga kabisa. Hawa watu ni njumoni peke yake. Ambapo sasa Biblia inasema vizuri, tutaenda hapo chini utaelewa kwamba neno la Mungu kama litakuwa ndani yako na Yesu atakuwa ndani yako.
Ndani yangu.
Andukume amekora kwamba ombeni lolote Lomba chochose, hata kama ni ndege, hata kama ni meli, hata kama ni nini. Sio unanipata? Eh? Sasa ile kitu ndio hiyo inashinda watu sasa. Wamezoea tu hadi ende kanisa. Sijeze kafonde diende. Bwana sio sana. Apostle sechekora. Ndio kwani. Unanipata sasa? Sasa hiyo ndio kitu kitatesa watu sana kwa hii huduma kwanza. Huduma hii iko 100 kwa 100. 100 kwa 100.
Yako.
Utakaa utaishiwa hapo nyumbani, umejiweka hapo nyumbani. Watu watapita wale wale. Waje wakuombee, wakuwekelee mkono. Na hao watu wako na temperature ya 40. Watakutoa kwa 100 wakurudisha kwa 4.
Kwa 40.
Na wakirudisha wewe kwa 40, aha kucha aha ni ngumu. Kwa dandika message wake nkumbie malombi. Dekwanye. Bwana sio sana. Na tayari mnajua ameshakufunga. Na siku moja mwingine alikuja hapa. Mbele chibuko mera kufunywe kanisa. Kufuma kwa lombelo mzinyi. Kwa meri ya miaka ilinga, miaka idatu. Tabu Yesu kwa tu faili bundi liviki. Bwana sio sana. Sasa kama Yesu atakuwa ndani yako, utakuwa na uhai na utakuwa na uzima, na huyo Yesu atakulazimisha kwenda kanisa.
Kanisani.
Hakuna siku nitakupigia simu ati oh, vele dada idime naona ikanisa she kaisi chafu. Hiyo kazi sibonya. Bwana asifiwe sana. Hiyo kazi sibonya. Mimi nimekaa na huduma zaidi ya miaka 40. Tena siko Taita peke yake. Kabila zote, kwa Kisii, kwa Kamba, kwa Masai, kwa Kikuyu, kwa Ndorobo, kabila nyingi tu. Sasa Mungu alinipatia neema fulani. Nikikanga kanya na mdada naishi putu tabia mdada kahu. Haleluya.
Amina.
Nikakanya na Mjaluo naishi putu Bajaluo badaka huu. Haikuwa hivi na hivi. Nikakanya na Mkikuyu ninajua nakaa hivi na hivi na hivi. Nikikaa na Mkisi, kikaa na Mdorobo kama ni Mdorobo kabila gani najua hivi, anakaa hivi na hivi na hivi. Na nikimuhandle hivi atakubali kwenda mpaka mbingu. Unanipata? Sasa kitu ambacho kiko saa hii watu wanabembelezwa, watu wanataka kubembelezwa. Kala dini rikicha niko bantu bembelezwa. Eri kushone na kulole ilo kazi. Unanipata? Utafutiwe nini? Kazi. Ndio unaonaga siku hizi watu wanateseka. Watu walikuwa wanafikiri zamani bado watu wa haikala soma ndugu, soma dada, tasoma tu. Lakini saa hii wewe uko kwa shule unatafuta na siku hapo kwa kazi. Kitu kabla kwa kulala, utalala utapata kazi lini? Unanipata? Zamani hekuboinkiria ubwa kwa bema nyaputu kwenda kwa askari. Walikuwa wametengeneza kila kitu. Hadi kunda ya kindu nafasi konya railway, uko nda railway bwana. Unanipata? Sasa watu walikuwa wachache. Sasa hivi watu ni wengi. Hebu endelea hapo chini.
6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Hapo usiende sana. Unaona sasa? Maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa niko shida iko. Ana lugha ya kwa kwamba kama hukai
Ndani yangu
ndani yangu
utatupwa nje.
utatupwa nje. Si ati paka kukumbwa shikadinyasha. Hata kuchaga ikazi ikanisa iputu. Lakini katika ulimwengu ya kiroho ulitupwa hii kwa vya hiya, lakini kubema Maana wewe kadolo mabalobi kisebevika.
Nje. Wema.
Maana hakuna kitu ndani. Na hiyo ndio kitu sahihi kiko kimebaki na watu. Haleluya. Sahihi ndio kitu kimebaki na watu. Maana watu wanataka kubembelezwa. Hai dada, ndugu, hai Mulungu, Mulungu ya kukunda. No. Sasa hiyo injili mimi sijapewa. Nini huyu?
Anatengenezwa. Ni wadudu anatoka.
Eh? Nini babu? Wanang'ang'ana na wewe, unajua wewe utakuja kuwa mchili. Sasa unajua. Sasa kabona kuseko ande nya Yesu. Yesu nomoni ndio huko. Sasa hapa ndio kuna shida. Unanipata sasa? Nango kulikubonaka aba bantu kuseko ande nya Yesu na babe kora bwana ukaso. Jambo kidogo anakupeleka kotini. Omanya huyu mndu huko kwa Yesu ndio. Unanipata sasa? Kitu kidogo koti?
Kotini.
Na sisi kusoma Biblia nasema nini? Isi hapana bandu benda nyaben ndiye ana kindo yuko kotini. Sisi tuko na wakili mkubwa, mkuu. Wakili juu ya mawakili.
Mawakili.
Unajua watu wanaendaga wanaanza kujisimamia wenyewe. Hebu nenda ukasimamiwe na Mungu. Sio kama unanipata? Lawyer atakuja kuchote pesa uende kusimamiwa. Lakini je, Mungu umemweka wapi? Huyu Mungu anayeitwa Mungu umemweka wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa hapa inasema utatupwa nje, utakatwa na watakuchoma huko. Sasa watakuchoma na nini? Saa hii kuna watu wanachomeka na shida kwa sababu walitupwa nje. Mpaka sasa wanalaumu. Hai ne mwana no mwana ubwete nikafumeshe kanisa. Hai ne mwana no mwana ubwete nikafumeshe kanisa. Hai uko mwana hai. Waona ungua bure. Wewe ukwenda kutafuta Yesu, hukwenda kwa mzabibu. Haleluya. Kama watu wangeenda kwa mzabibu, kwa nini hawangepata amani? Haleluya. Sio kama unanipata? Mimi sikutafuta mtu, nilitafuta Yesu. Hapa kuna Yesu, ndio. Hapa kuna Mungu wa kweli, ndio. Hapa nikiomba Mungu atasikia, ndio. Na Mungu atakuja mahali huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakuja mahali huko. Hivi saa hii kuna watu wako na shida kubwa. Wamezunguka makanisa karibu 100 hata zaidi. Hawapati Mungu. Maana hawataki kujiingiza kwa Yesu. Wanataka kujiingiza kwa dini kwanza. Na dini haina Yesu. Haleluya. Kama utajiingiza kwa mzabibu, Mungu atazungumza na wewe. Mungu atanena na wewe, atakwambia mimi niko hapa. Atakueleza tu huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu sana. Kama dada mmoja alikuja akanichekesha. Akaniambia, unajua mtumishi Apostle, mimi nilizungumziwa na Mungu kabisa, ninajua kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu alinizungumzia. Na alipokuzungumzia. Nikaja nikamkotea, lele Mungu. Teusha mtumishi ubivye ubuye. Bwana Yesu. Hai mwana nakusengenyera sana da ndugu. Tena mimi ni mkali, lakini haya mimi ni mkali. Lakini nakuwaga mkali kulingana na vile ile level mtu amekuja naye.
Bwana asifiwe sana. Hai, kama siku ile ulitetemesha yule mama, hata yule mama hai. Kasema hai, lakini tena ukarudi ukashuka chini ukamwambia, mama chukua chai ukunywe. Na walitoka Kitale. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu hapa anasema kuna wale watakatwa nje, watupwe nje. Watakatwa na kina nani hapo? Hebu rudia hiyo kitu. Watakatwa na kina nani?
6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Ehe. Aha.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee.
Ehe. Hapo watu usiende mbali. Unaona sasa? Mtu asipokaa ndani yangu ufanye nini? Utupwa nje. Sasa sisi hatutakutupa nje. Sisi hakuna siku tutakwambia dada sijui iko nini. Kuna Mungu atakuwa malaika wako wa kukutupa hivi. Atakadwa tima kuingia mnyangoni. Hapa kuna kwenda kwa malaika baba kuzara asha hapo umetosheka, umetusumbua ya kutoka. Leka kukumbo shikadini kuhie. Maana Biblia pale nasema nini? Nasema kwamba huyu anatakiwa afundishwe kumwogopa Mungu. Sasa hata tutakuombea sisi Paulo huko rebeke dikulombie. Wewe kufundishwa ni shetani. Fundishwa senjiku dima kumwogopa Mungu. Sisi tunakuweka tu, tunakuacha tu. Mungu mwenyewe atakutoa akutupe nje na kupate modo wako hapo. Hebu endelea na Isaya.
7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno
Maneno yangu.
yangu. Ni Yesu anazungumza sasa na kina Simon Petro. Malago gapo kakae ande nyikombi. Hiyo ni Yesu wakati alikuwa live. Kwamba maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa yeye amekuja akiwa ndani ya Mwamburi leo. Kwamba maneno ya Yesu akikaa ndani yenu. Hebu endelea hapo.
Hivyo maneno yangu, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Ehe. Ehe.
8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mambo yanayotendeka kupitia jina la Yesu, mambo ya miujiza ya Yesu mwenyewe, Mungu anatukuzwa wapi? Mbinguni. Hapo chini endelea.
9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Ehe. Ehe. Hapo sasa Yesu sasa anazungumza na kanisa kwamba vile Yesu alivyopendwa na Baba na akatumwa hapa sasa, hivyo mkae ndani yake, ndani ya upendo ambao vile Mungu alivyomtuma Yesu kwa upendo mkubwa. Sasa sisi tukae na upendo ndani ya Mungu.